Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimemtaka Spika wa Bunge Dr. Tulia Akson kujiuzulu kufuatia video iliyosikika akisema Rais Samia ni rais wa nchi na mwenyekiti wa chama chetu, asitokee mtu yoyote ndani au nje ya chama akamkosoa, shughulikeni naye na nyookeni naye.
Isitokee kijana yeyote anaungana na mtu yeyote anayemsema vibaya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia ni rais wa nchi, lakini pia ni mwenyekiti wa chama chetu. Asitokee mtu yeyote wa nje ya chama, wa ndani ya chama akawa anamsema vibaya rais alafu wewe ukamtazama, shughulika naye. CCM oye! Hata mimi mbunge wako akiwa ananisema vibaya, nyoka naye. Unajua sababu ni nini? Hata diwani, kwa sababu madiwani wa hapa Mbeya mjini sasa hivi wote ni CCM. Hata akimsema vibaya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na yeye ni CCM, nyoka naye. Unaijua sababu? Sababu ni moja tu, huyu ni kiongozi wa CCM. We pale shughulika naye, jibu hoja. Kama kuna shida unaelekea pale Sabasaba. Jamani, mwenyekiti wa chama kule kwenye mtaa wangu bwana, kuna shida. Yule mwenyekiti watu wanalalamika 1 2 3. Tunajaribu kuwaelewesha, lakini mwenyekiti kule kidogo ni mtihani. Mimi kama kijana nimepita pita mtaani, hata vijana wanasema vibaya, kuna changamoto pale. Lakini wewe usishiriki sasa, mwenyekiti mimi mwenyewe ni wa chama changu, hata mimi mwenyewe simuelewi. We shindwa. CCM oye!
Oktoba 3 mwaka huu ilionekana video hiyo ikisambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonesha Dr. Tulia akizungumza na vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Mbeya. Katika video hiyo ilisikika akisema Rais Samia ni rais wa nchi yetu na mwenyekiti wa chama chetu, asitokee mtu yeyote ndani au nje ya chama akamkosoa, shughulikeni naye na nyookeni naye. Akizungumza na wanahabari leo Jumatano Oktoba 5, 2022, mwenyekiti wa Bavicha John Pambalu amesema baraza hilo linasikitishwa kwa kauli ya kuhamasisha vurugu iliyotolewa na mtu ambaye ni spika wa bunge.
Ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wala sio bunge la CCM. Licha ya uchafuzi uliotokea mwaka 2020, lakini lile linaitwa Bunge la Wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na anaposimama kwa capacity ya bunge, hasimami kama spika wa CCM, anasimama kama spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anapotoa kauli ambazo zinaleta uchochezi kwenye nchi, zinazochochea chuki, mapigano baina ya vijana wa chama chake na wale wanaomkosoa rais, Bavicha tunasikitika sana. Bavicha tunasikitika sana kwa kauli hizi zenye kuhamasisha vurugu zinazoweza kutolewa na mtu ambaye ni spika wa bunge, pamoja na kwamba anatoka katika Chama cha Mapinduzi, lakini kwa kapasiti yake ya uspika wa bunge hapaswi kuligawa taifa, hapaswi hata kidogo kugawa nchi yetu, hapaswi kuwa subject watu ambao wanamkosoa rais kwamba washughulikiwe, wanyoke nao, washughulike nao vijana wa UVCCM. Sisi tunasikitika sana na tunalaani vikali kauli hii ya spika wa bunge Dr. Tulia Akson. Na anajua athari ya aliyoyasema kwamba yanaleta mgawanyiko na mpasuko kwenye nchi. Bavicha tunamtaka ajiuzuru, tunamtaka aondoke kwenye hiyo nafasi, tunamtaka aachie ngazi kwenye hiyo nafasi, maana tunataka taifa lililo moja na lenye utengamano. Kuwa na mtu ambaye anawagawa watu, spika wa bunge tena mtaalamu wa sheria,